Chakula tayari, twende ukaoge afu uje kula. Mume wangu, kwani kuna shida gani?
Kwa hiyo bado unajifanya haujui kwa nini nimekupiga, si ndio? Unajifanya hujui, sio? Ngoja nikuongeze lingine ili nikufungue akili yako ujue ni kwa nini nakupiga. Ehe. Umeshatambua kwa nini nakupiga?
Nimetambua mume wangu.
Okay, niambie. Hii ina maana gani? Na je, ni sawa? Hii ni sawa? Mke wa mtu kukaa vibarazani na vijana ovyo ovyo kucheka cheka?
Mume wangu, wale ni majirani tu na ni marafiki wa kawaida. Tulikuwa tunapiga stori za kawaida na wala sijaona shida.
Hivi wewe mwanamke una akili timamu? Nakuuliza, una akili timamu? Yaani mwanamke wa mtu umekaa katikati ya vijana tena wahuni, unachekacheka hovyo kama malaya. Alafu sasa hivi nakwambia huoni tatizo, unatetea huo ujinga. Hivi wewe unanionaje? Unanichukuliaje? Unaniona mimi hamnazo eh? Yaani kwamba hata kama sijui kusoma, hata picha sioni.
Lakini mume wangu, mimi sijaona shida hapo. Tulikuwa tunapiga tu stori za kawaida na tulikuwa tunabishana tu kuhusu masuala ya mpira, ligi ya Tanzania na ligi ya Ulaya. Hakuna kibaya husband.
Tena ukiendelea kunibishia nitakuja kufanya kitu kibaya, dunia nzima itashindwa kunitizama. Yaani mwanamke wa mtu na kukuta huko na vijana unachekacheka ovyo, alafu bado nakwambia unatetea ujinga, unaona kama hauna makosa, mimi nakuonea. Wewe mwanamke wewe, usinichukulie poa, usinichukulie poa kabisa. Mimi sio wa hivyo. I say mimi sio wa hivyo.
Basi nisamehe mume wangu, ila haitajirudia tena, nakuahidi.
Eti nisamehe kirahisi rahisi tu, simple like that. Yaani kwa hiyo ulikuwa unafanya makosa ukitegemea kwamba kuna neno samahani alafu nitakusamehe. Sasa nisikilize wewe, kwa taarifa yako, hapa hakuna cha samahani. Hao vijana nitawafundisha adabu kwamba mke wa mtu ni sumu, na wewe utanikoma. Puzi wewe.
Lakini mume wangu, chakula kipo tayari, naomba ukaoge uje kula.
Sihitaji vyote. Kama unaona vipi, chukua hao wauni wako waite hapo sebleni, wale hicho chakula, kisha mkavute mibangi yenu. Mimi sihitaji kula chakula chako tena. Ukiendelea kunisumbua nitaondoka, nitaenda kulala sehemu nyingine. Maresa, nikuulize swali mzee.
Ulize kaka.
Hivi katika experience yako ushawahi kuona kuna urafiki kati ya mtoto wa kike na mtoto wa kiume alafu ukawa kawaida kawaida tu?
Kwa upande wangu mimi sijui kuona jinsia mbili tofauti zikiwa na urafiki wa pamoja na kusiwe na chochote. Na kwa nini unauliza hivyo bro?
Nakuuliza hivi kwa sababu jana tulivyoachana wakati tunatoka kazini, mimi nikaelekea nyumbani. Nilivyofika nikamkuta shemeji yako yuko katikati ya vijana wanacheka, wanafurahi, alafu walivyoniona mimi wakashtuka. Bro, hicho kitu kimeniuma sana, na nilivyofika ndani nimemuuliza hichi kitu kiko vipi, akanambia mara o ni marafiki tu, tulikuwa tunabishana kuhusu mpira wa Bongo na Ulaya, yaani vitu ambavyo havieleweki, kiufupi havieleweki yani. Yaani nashindwa kuelewa nimfanye nini huyu mwanamke.
Basi unatakiwa kuwa makini sana. Kama unaona mwanamke wako anakuwa na mazoeazoea na wanaume, kuna siku utakuta mayai sio yako tena, yashaliwa.
Kweli eh? Okay, anyway, acha nifanye uchunguzi wangu. Nikibaini kama kuna kitu ananificha, man, huo ndo utakuwa mwisho wangu mimi na yeye. Sintohitaji la salia mtume tena.
Hakuna haja ya kulealea ujinga. Kama wewe umeamua kumsaminisha na kumweka ndani, Kwa nini yeye akuwafanyia mambo ya ajabu ajabu?
Basi poa.
Moyo wangu umepoteza furaha,
Tuenzetu kazini, maana si unajua tena muda wa kazi.
macho yangu yamekumbwa majeraha. Imani ndo iliyonipoza kuamini mapenzi, kumbe hayaaminiki. Ororo, ah, imani ndo iliyonipoza kumwamini mpenzi, kumbe haaminiki. Na navuta shuka na rara, mwenzangu kumesha kucha hivo, anasepa zake.
Asante.
Kama utani anaumiza, kama masiala yanauma, mapenzi yanachoma, mapenzi yanauma.
Sidhani kama ni shauri yako. Hata nikikwambia haikusaidii kitu.
Ay, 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 ay.
Mume wangu, mbona uko hivyo? Au ndio ugomvi wa jana bado unakufanya unakuwa na hasira? Basi nenda kaoge mume wangu. Ule, kuna jambo zuri nataka kukwambia. Yaani na imani litarudisha mudi yako.
Sitaki chochote.
Mume wangu, una shida gani? Mbona ya jana lishaisha? Na nikakuahidi sitorudia tena. Nitakuwa mbali na hao vijana na hata majirani wa kike. Alafu toka jana napika chakula hauli. Cha jana nimemwaga mume wangu. Leo pia nakwambia chakula tayari. Hautaki kula. Haoni kama ni israfu mume wangu? Kuna watu wanahitaji na hicho chakula huko nje mume wangu. Na hawakipati. Mimi kama mkeo nina haki ya kujua kama hauli hapa nyumbani ni wapi unakula mume wangu.
Nyamaza wewe mpumbavu. Mke unamjua wewe? Nikikwambia unitajie sifa za mke unazijua? Mke anatakiwa kujiheshimu na kutambua thamani kwamba yeye ni mke wa mtu. Mpaka sasa ninavyozungumza na wewe, thamani ya mke huna tena. Wewe ni muhuni tu kama wahuni wengine. Tena kwa ushauri wangu, naomba unyamaze. Usije ukaamsha yaliyolala. Yaani kwa salama yako, niache tu nilale kwa amani. Puuzi wewe.
Moyo wangu umepoteza furaha, macho yangu yamekumbwa majeraha. Imani ndo iliyonipoza kuamini mapenzi, kumbe hayaaminiki. Ororo, ah, imani ndo iliyonipoza kumwamini mpenzi, kumbe haaminiki. Na navuta shuka na rara, mwenzangu kumesha kucha hivo, anasepa zake. Kama utani anaumiza, kama masiala yanauma, mapenzi yanachoma, mapenzi yanauma. Ay, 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 ay. Yameniumiza, yameniumiza, oh, oh, oh. Yameniumiza, yameniumiza. Eh, oh, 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 oh. Huu ni ugonjwa gani huu? Haya ni maradhi gani? Mbona siponi, siponi? Huu ni ugonjwa gani huu? Haya ni maradhi gani haya? Mbona siponi, yani siponi. Kilichontesa upofu wa macho, kupenda nisikopendwa, maradhi ya mapenzi. Kama utani yanaumiza, kama masiala yanauma, mapenzi yanachoma, mapenzi yanauma. Ay, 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 ay.
Yameniumiza, oh. Yameniumiza, yameniumiza.
Mume wangu, umeamka? Ulikuwa umechoka sana jana, maana umelala sana, sio kawaida yako. Sikia mume wangu, amka uende ukaoge, uje unywe chai. Nina habari njema nataka nikupatie.
Sihitaji kunywa chai.
Mume wangu, yaani naamini kabisa ninalotaka kukuambia litakuweka kwenye mudi kabisa. Amka basi ukaoge kwanza.
Nimekwambia sihitaji. Kama unataka kuzungumza, zungumza. Kama hutaki, toka.
Mume wangu sikia, mimi nakuona kabisa hauna mudi, ila ninalotaka kukuambia nakwambia litakufanya uwe na furaha. Mume wangu, nenda kwanza kaoge.
Utazungumza ama utataka nikaoge kwanza ndio uje uniambie?
Unajua nini mume wangu, toka juzi nilikuwa najisikia vibaya. Jana nikaamua kwenda hospitali kupima. Ote, nataka nikwambie.
Utazungumza au utaleta hiyo michezo ya kitoto sijui kuotea sijui nini? Kama unataka niotee utakesha hapa. Kama hutaki kuzungumza, toka.
Sawa mume wangu. Mume wangu, mimi ni mjamzito.
Una mimba eh? Haya mama. Hiyo mimba ni ya nani? 26, 32, 45 ama ni ya Kachasela?
Unamaanisha nini mume wangu? Ni ujauzito wako.
Nisikilize wewe mwanamke. Kukaa kwangu kimya, usifikirie labda unaniwiza sana ukaanza kuniburuza. Unavyotaka na mimi nataka.
Lakini mume
La, nyamaza wewe mpuuzi. Umeona kutembea na hao wavuta bangi wako haitoshi, sasa umeamua kuwabebea na mimba. Sasa nasema hivi, kusanya takataka zako zote humu ndani, kisha muende mkaanzishe familia yenu na wavuta bangi wenzako. Umenielewa?
Lakini mume wangu, ujauzito ni wa kwako. Mimi nitabeba ujauzito wa nani mwingine zaidi yako?
Hivi wewe unajiamini nini? Eh? Yaani bado unaendelea kunidanganya. Si ndio? Unaendelea kunidanganya, unaona mimi hamnazo kama wewe. Unaniona mimi pungwani kama wewe. Sasa kama kutoka kwa hiari yako umeshindwa, sasa mimi nitakutoa kinguvu. Nitatoa mizigo yako kisha na wewe utafata. Pumbavu wewe.
Mume wangu, usinifanyie hivyo. Huu ujauzito ni wa kwako, unaweza kuwa nani mwingine.
Nenda kwa sijui 32 wako, sijui 25 kipaji, sijui 26, nenda mkaanzishe maisha yenu. Nimechoka kuwapa misaada. Toka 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 toka. Anzisha maisha yenu.
Mume wangu, usinifanyie hivyo. Unanifukuza mimi naenda wapi mume wangu? Hii mimba ni ya kwako.
Nisikilize wewe mpuzi. Ukishamaliza kuongea huo upuzi wako, fanya uondoke. Maana nikibadilika hapa, hey, sidhani kama patakalika.
Nakuomba mume wangu usifanye hivyo. Sijawahi kutembea na mwanaume yoyote zaidi yako. Kwa nini unanifukuza? Naenda wapi na hii mimba? Nakuomba unionee huruma.
Sikia, wewe jilize tu hapo. Mimi navaa nguo. Nikitoka hapa nisikukute. Na kama nikikukuta, I say nitapata kesi mbaya sana. Wewe jilizelize tu hapo.
Mwenzangu kumesha kucha hivyo, anasepa zake. Kama utani anaumiza, kama masiala yanauma, mapenzi yanachoma, mapenzi yanauma. Yameniumiza, Yameniumiza, oh, oh. Yameniumiza, yameniumiza.
Vipi kaka? Mbona asubuhi asubuhi na umevurugwa? Kuna nini?
Sikia Maresa, nimetoka nyumbani, mwanamke wangu kanitibua asubuhi asubuhi, eti ukiachana ujinga aliofanya siku mbili hizi, jana juzi, namkuta na vijana amekaa ovyo ovyo anacheka, eti leo asubuhi ananiambia ule ujauzito ni wa kwangu.
Ujauzito? Ah, sidhani. Hiyo mimba utakuwa umesingiziwa. Unapaswa uwe makini kama nilivyokuambia.
Maresa, nipate muda gani wa kumchunguza na wakati jana ameniambia hichi, leo asubuhi tunaamka ananiambia ana ujauzito wa kwangu. Haya, huo muda wa kumchunguza naupata wapi?
Kwa hiyo umeamua nini? Umemkubalia ule ujauzito ni wako?
Mimi nilichokifanya hapa nimemtimua, sihitaji kumuona tena kwenye maisha yangu.
Safi. Hayo ndo maamuzi ya kiume. Uwezo kalea ujinga. Yaani mimi na uhakika kabisa hiyo mimba sio ya kwako wewe.
Maresa, mimi nashindwa kuelewa ndugu yangu. Yaani nashindwa kuelewa kabisa wanawake ni kipi wanachokitaka. Yule mwanamke licha ya kufanya vitu vyote, licha ya kumpa kila anachokihitaji, licha ya kumpa maisha mazuri, lakini leo hii ananisaliti kweli?
Brother, wanawake hawana shukrani. Laiti kama sisi wanaume tungejua wanawake zetu wanataka nini. Kwa mfano mwanamke wako wewe ukajua tu labda anakutaka wewe, anataka na kitu chochote ambacho unamletea. Sasa si ungekuwa na invest akili yako kwenye kutafuta pesa na sio kuanza kuumiza tena kwa ajili ya mahusiano. Wanawake huo wanatutoa kwenye njia ya reli, yani wanatutoa kabisa, na usipokuwa makini unaweza ukajikuta unapoteza kila kitu kwenye maisha yako kwa sababu ya mwanamke. Haina haja ya kuchanganyikiwa hapo, kata mti panda mti, maisha mengine yaendelee.
Sidhani kama itakuwa rahisi leo hii kuingia kwenye mahusiano. Nimetoka kwenye mahusiano yamenichanganya kichwa, afu leo hii niingie kwenye mahusiano mengine. Inahitaji muda kidogo.
Vipi, kazini tunaenda?
Ya, jiandae tuondoke. Tena leo tulikuwa tuna kazi nzito sana ya kwenda kuifanya. Kuna watu inabidi tukasaini nao mikataba, kwa hiyo fanya ujiandae tuondoke.
Sawa, mimi ndo nilikuwa napiga mswaki hapa. Wewe nipige mswaki chapa afu nijimwagie maji tuondoke. Lakini acha kuwazawaza bwana, au yashapita. Wewe ni shujaa.
Dada, kwani una shida gani dada yangu? Tangu umekuja wewe ni unalia, ni unalia na kuuliza shida nini? Hutaki kunijibu. Sasa mimi nitaelewaje? Kibaya zaidi na mizigo. Kweli dada yangu, niambie basi, unalia nini?
Mdogo wangu wewe acha tu. Kisai amenifukuza.
Amekufukuza? Akufukuze bila kosa kweli? Amekuwa chizi akufukuze tu from nowhere.
Juzi alikuja amenikuta na vijana pale nyumbani tumekaa. Tunasimuliana tu kuhusu mpira. Alivyofika, alifika na kimfuko. Nikaenda kumpokea akagoma, akaingia nao ndani. Lakini kumbe mwenzangu alivyonikuta na wale vijana alikuwa hajafurahia. Nikamwomba msamaha lakini akawa hataki. Na siku hiyo hiyo mdogo wangu nimetoka hospitali kupima, najikuta ni mjamzito. Na leo nikamwambia mimi ni mjamzito. Amekataa mimba na kunifukuza.
Pole sana dada yangu. Basi usilie. Hayo ni mapito tu, na kila jaribu huwa linakuja na mlango wake wa kutokea. Basi dada yangu usilie, utaumwa na kichwa.
Unataka nini? Kuna kitu umekisahau kwangu? Nisikilize wewe mwanamke, fanya mambo yako na mimi nifanye mambo yangu. Kwa nini unaendelea kunifuatilia? Unapiga piga simu ili iweje? Unataka ugundue nini? Hebu achana na mimi na nisione simu yako tena kwangu, mpuuzi mmoja wewe. Alafu kwa taarifa yako, mimi tayari na mahusiano mapya, hivyo usije ukaniharibia. Wewe mwanamke, mbona king'ang'a? Hujui kuachika wewe?
Asante kwa kila kitu. Asante kwa nyakati zote tulizokuwa pamoja. Naona umeamua kuniumiza. Umeamua kufanya moyo wangu usiamini tena katika kupenda. Sikuchukii, bali nakupenda kwa sababu wewe ni baba wa kiumbe changu kilichoko tumboni. Umenipa sababu ya kupambana kwa ajili ya maisha ya mwanangu. Naenda mbali na wewe na kwenda kumtafutia mwanangu maisha. Na mwanangu akizaliwa, sitokuja kumjaza chuki juu yako. Wewe ni baba yake na mimi ndo nalitambua hilo. Nitamwambia kuwa baba yako anakupenda sana na baba yake ni wewe hapo, hakuna mwingine. Furahia mahusiano yako mapya. Acha niende mbali na maisha yako.
Yanaumiza kama
Mimi sina kinyongo na wewe.
mapenzi yanachoma, mapenzi yanauma, yameniumiza, yameniumiza, oh, oh.
Kwa heri.
Yameniumiza, yameniumiza. Oh, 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 oh. Huu ni ugonjwa gani huu? Haya ni maradhi gani? Mbona siponi, siponi. Huu ni ugonjwa gani huu? Haya ni maradhi gani haya? Mbona siponi, yani siponi. Kilichontesa upofu wa macho, kupenda nisikopendwa, maradhi ya mapenzi. Kama utani yanaumiza, kama masiala yanauma, mapenzi yanachoma, mapenzi yanauma. Yameniumiza, yameniumiza, oh, oh.
Ehe, mama na mwana vipi? Mbona leo mmeamka mapema hivi na huyu mbona hajaenda shule?
Leo hamna shule na ndio maana hajaenda. Alafu unasema mapema. Mimi mwenyewe nakushangaa umeamka saa hizi.
Alafu kweli ndio maana simu nyingi sana zilikuwa zinaita. Kumbe nimechelewa, afu na vikao ofisini leo na nina safari.
Okay, yote na yote nimekuandalia chai mume wangu. Kunywa kwanza ndio uende kazini.
Mke wangu, chai tena muda huu na nimeshachelewa kiasi hichi, na baada ya kikao natakiwa kuelekea Morogoro kikazi. Mke wangu, nikifika huko nitaagiza kahawa, nitapasha tumbo kidogo. Cha msingi hapa, naomba wewe pamoja na mwanangu mnipe ruhusa ya mimi kuwahi kazini, au unasemaje?
Sawa mume wangu, nikutakie tu kazi njema.
Yani mama, mimi naelekea kazini. Bye. Bye. Alafu leo hujanisalimia. Takuchapa nikirudi. Vipi? Unacheza? Na mbona unacheza mwenyewe? Mama yuko wapi?
Mama yuko na anko ndani.
Anko. Maresa. Ni wewe? Bro. Maresa. Mke wangu. Yaani naota ama ndo uhalisia? Ngoja kwanza. Wewe mwanamke wewe, mimi nimekukosea nini? Licha ya kukupa kila kitu. Bro, licha ya kukuheshimu, kukuchukulia kama mtu wangu wa karibu, rafiki. Ah, ndo malipo yangu. Like serious? Ah. Mungu wewe. Okay, anyway. Sawa. Kwa hiyo haya yamekuwa yakiendelea kwa muda gani? Yaani mmekuwa mkinisaliti kwa muda gani? Mnamwacha mtoto wangu sebleni akiwa anacheza, kumbe nyie mko ndani mnafanya uchafu. Okay. Mmekuwa mkiendelea haya kwa muda gani? Niambieni.
Nisamee mume wangu. Sijawahi kufanya tena, hii ndo mara ya kwanza.
Nyamaza wewe mwanamke. Sio kweli. Oya bro. Nilikuwa nakuheshimu sana yani. Nilikuwa nakuamini sana yani. Lakini kumbe haya ndo malipo yangu. Okay, fine. Wewe mwanamke, chukua kila kilichokuwa chako humu ndani. Mchukue na huyo mwanaume wako kisha muondoke.
Hakuna haja ya kuomba samahani. Kama yeye kamwaga mboga, sisi tunamwaga ugali. Hata huyo mtoto unayesema ni mtoto wako, naweza nikaondoka naye kwa sababu pia huyo ni damu yangu.
Brother, fanya kila kitu. Cheza na kila kitu. Cheza na mke wangu, cheza na mali zangu, lakini sio cheze na hichi kiumbe. Huyu ndio ndugu yangu wa damu. Huyu ndio atakayenizika. Sikia bro, kama umekosa vitu vya kuzungumza, naomba uondoke.
Mwambie ukweli.
Wait. Aisha, naomba uniambie ukweli. Haya anayozungumza Maresa ni ya kweli?
Mume wangu, huo ndo ukweli. Kabla sijaja kwako, nilikuwa na mimba ya mwezi mmoja na ilibidi niseme kwamba mimba ni ya kwako ili nipate kuishi na wewe, lakini mimba ni ya Maresa.
Oh my.
Mchukue mtoto tuondoke. Mchukue mtoto tuondoke haraka. Ngoja kwanza. Msikilize kwa makini. Hatuwezi tukaenda tukaanza kuishi hivi. Lazima tuondoke na hati ya nyumba. Chukua kadi ya benki, najua password unazijua. Tukaanze na mwanzo mzuri. Fanya hivyo haraka basi. Huyo mtoto mimi namchukua mwenyewe. Nenda kachukue kwanza hivyo vingine. Siwezi nikakuacha hivi. Lazima nikunyooshe ili usije ukanisumbua baadaye.
Moyo wangu umepoteza furaha, macho yangu yamekumbwa majeraha. Imani ndo iliyonipoza kuamini mapenzi, kumbe hayaminiki. Ororo, imani ndo iliyonipoza kumwamini mpenzi, kumbe haaminiki. Na navuta shuka na rara, mwenzangu kumesha kucha hivyo, anasepa zake. Kama utani anaumiza, kama masiala yanauma, mapenzi yanachoma, mapenzi yanauma. Ay, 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 ay. Yameniumiza, yameniumiza, oh, oh, oh. Yameniumiza, yameniumiza.
Gani huu? Haya ni maradhi gani? Mbona siponi, siponi. Huu ni ugonjwa gani huu? Haya ni maradhi gani haya? Mbona siponi, yani siponi. Kilichontesa upofu wa macho, kupenda nisikopendwa, maradhi ya mapenzi. Kama utani yanaumiza, kama masiala yanauma, mapenzi yanachoma, mapenzi yanauma. Haya, haya, haya. Yameniumiza, yameniumiza, oh, oh, oh. Yameniumiza, yameniumiza. Yeah. Oh, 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 oh.
Wow. Umezinduka?
Wewe ni nani?
Mimi naitwa Dokta Naa.
Sasa nimefikaje hapa?
Usijali, Adamu alikuleta hapo ukiwa na hali mbaya sana. Kwa kuwa mimi daktari nilikuwa likizo, akanipa jukumu la kuanzia mpaka utakapokuwa sawa. Nashukuru Mungu umekuja kutibiwa kwa asilimia 100, kwa sababu uliletwa hapa ukiwa umeshapoteza fahamu, na vipimo vimeonyesha kuwa ulikuwa umesumbuliwa na pumu, na pia unaonekana kama ulipigwa na kitu kizito, hasa sehemu za uzazi, ikapelekea wewe kupoteza fahamu kwa muda mrefu. Ila nashukuru Mungu sasa hivi unaendelea vizuri. Ngoja nimpigie madam nimpe hizi taarifa njema kwamba mgonjwa wake ameshazinduka.
Asante sana. Okay, mpigie basi huyo madam ili aweze kuja nimuone.
Halo madam, habari za muda huu? Huku kuna habari njema, mgonjwa wako tayari kashazinduka. Kwa hiyo unakuja kumuona kesho? Basi sawa madam, nimekuelewa. Majukumu ni mengi.
Yameniumiza. Oh, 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 oh. Huu ni ugonjwa gani huu? Haya ni maradhi gani?
Haya mama, hiyo mimba ni ya nani? 26 32 45 ama ni ya Kachasela?
Unamaanisha nini mume wangu? Ni ujauzito wako.
Nisikilize wewe mwanamke, kukaa kwangu kimya usifikirie labda unaniwiza sana ukaanza kuniburuza. Unavyotaka na mimi nataka.
Lakini
La, nyamaza we mpuuzi. Umeona kutembea na hao wavuta bangi wako haitoshi, sasa umeamua kuwabebea na mimba. Sasa nasema hivi, kusanya takataka zako zote humu ndani, kisha muende mkaanzishe familia yenu na wavuta bangi wenzako. Umenielewa?
Lakini mume wangu, ujauzito ni wa kwako. Mimi nitabeba ujauzito wa nani mwingine zaidi yako?
Hivi wewe unajiamini nini? Eh? Yaani bado unaendelea kunidanganya, si ndio? Unaendelea kunidanganya, unaniona mimi hamnazo kama wewe, unaniona mimi pungwani kama wewe. Sasa kama kutoka kwa hiari yako umeshindwa, sasa mimi nitakutoa kinguvu. Nitatoa mizigo yako kisha na wewe utafata. Pumbavu.
Kwa hiyo umeamua nini? Umemkubalia ule ujauzito ni wako?
Mimi nilichokifanya hapa nimemtimua, sihitaji kumuona tena kwenye maisha yangu.
Safi. Hayo ndo maamuzi ya kiume.
Uwezo ukalea ujinga. Yaani mimi na uhakika kabisa hiyo mimba sio ya kwako wewe.
Malesa, mimi nashindwa kuelewa ndugu yangu. Yaani nashindwa kuelewa kabisa wanawake ni kipi wanachokitaka. Yule mwanamke licha ya kufanya vitu vyote, licha ya kumpa kila anachokihitaji, licha ya kumpa maisha mazuri, lakini leo hii ananisaliti kweli?
Brother, wanawake hawana shukrani. Laiti kama sisi wanaume tungejua wanawake zetu wanataka nini. Kwa mfano mwanamke wako wewe ukajua tu labda anakutaka wewe, anataka na kitu chochote ambacho unamletea. Sasa si ungekuwa na invest akili yako kwenye kutafuta pesa na sio kuanza kuumiza tena kwa ajili ya mahusiano. Wanawake huo wanatutoa kwenye njia ya reli, yani wanatutoa kabisa, na usipokuwa makini unaweza ukajikuta unapoteza kila kitu kwenye maisha yako kwa sababu ya mwanamke.
We mwanamke, chukua kila kilichokuwa chako humu ndani, mchukue na huyo mwanaume wako, kisha muondoke.
Hakuna haja ya kuomba samahani. Kama yeye kamwaga mboga, sisi tunamwaga ugali. Hata huyo mtoto unasema ni mtoto wako, naweza nikaondoka naye kwa sababu pia huyo ni damu yangu.
Brother, fanya kila kitu, cheza na kila kitu, cheza na mke wangu, cheza na mali zangu, lakini sio cheze na hichi kiumbe. Huyu ndio ndugu yangu wa damu, huyu ndio atakayenizika. Sikia bro, kama umekosa vitu vya kuzungumza, naomba uondoke.
Mwambie ukweli.
Wait. Aisha, naomba uniambie ukweli. Haya anayozungumza Malesa ni ya kweli?
Mume wangu, huo ndio ukweli. Kabla sijaja kwako, nilikuwa na mimba ya mwezi mmoja na ilibidi niseme kwamba mimba ni ya kwako ili nipate kuishi na wewe, lakini mimba ni ya Malesa.
Oh my.
Maradhi ya mapenzi kama utani yanaumiza, kama masiala yanauma.
Vipi, mbona unaonekana kama una mawazo sana? Unawaza nini?
Amna, niko sawa.
Unasema upo sawa wakati mimi nakuona upo sawa kabisa. Usiwaze hivyo. Kila kitu kinatokea kwenye maisha kwa sababu. Hebu kunywa maji kidogo. Pole.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba mimi sintakuja kupata mtoto kipindi chote cha maisha yangu?
Hapana, sijamaanisha kwamba hutakuja kupata mtoto maisha yako yote. Nilichokimaanisha ni kwamba kwenye mfumo wako wa uzazi kuna hitilafu kidogo, lakini endapo ukitumia dawa na ukafuata ushauri wa daktari, basi kila kitu kitakuwa sawa na miaka ya mbeleni utapata watoto.
Hapana, usinipe moyo. Kama iko hivyo, wewe niambie tu iko hivyo. Maana mara zote nyie madaktari, hata kama mtu anakufa, utamwambia usijali, utapona, utapona. Wewe niambie kama sitakuja kupata mtoto, niambie tu.
Hamna bana, huo ndo uhalisia.
Aminiki
Okay.
na navuta shuka na rara, mwenzangu kumesha kucha hivyo, anasepa zake.
Sawa.
Kama utani anaumiza, kama masiala yanauma, mapenzi yanachoma, mapenzi yanauma. Ay, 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 yameniumiza, yameniumiza, oh, oh. Yameniumiza, yameniumiza.
Madam huyu amefika, yupo mlangoni, ngoja nikamkaribishe.
Okay. Sawa.
Maradhi gani? Mbona siponi, siponi.
Kwa nini ni wewe? Na kwa nini hajawa mtu mwingine?
Kwa sababu kila kitu anapanga Mungu, na yeye ndo amepanga wewe.
Okay. Kwani imekuwaje? Maana sikumbuki kitu chochote yani.
Nimekuja kuzinduka tu, nimejikuta nikiwa hapa.
Okay, kama unahitaji kujua. Ilikuwa ni asubuhi, naelekea zangu kwenda kwenye mishemishe zangu. Nikakuta watu wamekusanyika, nikataka kupita, lakini leo ikasita. Ikabidi nipaki pembeni, nione ni nini kilichowakusanya watu. Nikakukuta una hali mbaya sana, ikabidi niombe nikuaishe hospitali ili upate matibabu. Baada ya hapo nikazungumza na mdogo wangu ambaye ni daktari, kwa wakati huo alikuwa likizo. Ndio huyu wa sasa ambaye anakupatia matibabu. Namshukuru Mungu, aliniahidi kuwa utakuwa sawa, na kwa sasa kweli uko sawa. Pole sana.
Asante. Asante kwa msaada wako. Na vipi? Mbona upo katika hali hiyo?
Utajua tu taratibu. Cha msingi ni wewe upone ili urudi kuangalia mali zako, maana zimepotea mikononi mwa mwanamke wako Jasmine pamoja na rafiki yako.
No. Mali sio kipaumbele changu kwa sasa. Naomba kujua kwa nini upo katika hali hiyo? Kwa nini unatembelea magongo na wakati ulikuwa mzima kabisa na miguu yako yote miwili?
Una uhakika unataka kujua?
Yeah. Nahitaji kufahamu.
Nilipata ajali kipindi ambacho nilikuaga kuwa naenda kutafuta maisha kwa ajili ya mtoto wangu.
Pole sana. Na nakumbuka wakati unaondoka ulikuwa ni mjamzito. Na mbona umekuja mwenyewe? Mtoto yuko wapi?
Hicho ndio kitu ambacho nilikuwa sitaki kufahamu. Kwa kuwa unahitaji kujua, sina budi.
Ni jambo gani hilo? Wewe niambie tu. Mimi kwa sasa niko tayari kwa kitu chochote kile kwa sababu sina cha kupoteza kabisa.
Kipindi tumeachana, niliamua kupambana kwa ajili ya mwanangu. Niliamini kwako sina nafasi tena. Basi nikaanza kupambana kwa ajili ya maisha yangu. Nikapata mchongo wa Arusha. Wakati naelekea Arusha, basi nilikuwa nimepanda, nilipata ajali na mimi nimenusurika kufa. Na ndipo nilipopata ulemavu wa maisha. Madaktari walipambana sana, lakini walishindwa kumwokoa mwanangu, alifia tumboni.
Ina maana mimi sitoweza kupata mtoto tena kama daktari alivyosema. Au nalipa kwa madhambi ambayo nimeyatenda. Eh? Sasa nina sababu gani ya kuendelea kuishi? Ungeniacha tu nife kwa sababu nimeshapoteza kila kitu. Tazama, leo hii mimi sina uwezo wa kumpatia mwanamke yoyote ujauzito. Sasa nina nini?
Nitashindikana hospitali, lakini kwa Mungu kamwe haliwezi kushindikana.
Nimeshapoteza kila kitu kwenye maisha yangu.
Hapana, ipo sababu ya wewe kuendelea kuishi. Bado hujapoteza kila kitu. Mimi nipo na wewe, na Mungu anafanya miujiza mahali ambapo hutarajii. Ni wakati wako kumrudia Mungu, kusali sana, kufunga na kuomba, ili Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi kwenye hili jambo, kwani kwake hakuna tatizo ambalo haliwezi kutatulika. Litashindikana hospitali, lakini kwa Mungu kamwe haliwezi kushindikana. Tazama wewe, wakati nakuokota hakuna mtu ambaye alitarajia kwamba wewe ungepona leo, lakini nilifunga na kuomba usiku na mchana. Angalia, na Mungu amejibu maombi yangu, na wewe leo umepona.
Cha msingi hapa ni wewe kwenda kuishi nyumbani kwangu. Lazima tupate utaratibu wa kisheria ili Jasmine na Malesa wawajibishwe kwa kitendo walichokifanya.
Asante sana. Asante kwa wema ulionitendea. Nimekufanyia mabaya, nimekufukuza ukiwa na mtoto tumboni mpaka umeenda kumpoteza mtoto wetu. Lakini hukunitupa, umenisaidia. Umelipa mabaya kwa mema hadi naona aibu.
Yameniumiza, yameniumiza.
Usilipize ubaya kwa ubaya. Lipiza ubaya kwa wema ili watu wajifunze kuwa.
Huu ni ugonjwa gani huu? Haya ni maradhi gani? Siponi. Huu ni ugonjwa gani huu? Haya ni maradhi gani haya? Mbona siponi? Yani siponi. Kilichontesa upofu wa macho, kupenda nisikopendwa, maradhi ya mapenzi. Kama utani yanaumiza, kama masiala yanauma, mapenzi yanachoma, mapenzi yanauma. Yameniumiza, yameniumiza, oh. Yameniumiza, yameniumiza.